Kamata, jisomee, songa na BBI. Kamata, jisomee, songa na BBI. Kamata, jisomee, songa na BBI.
Oye!
Kamata, jisomee, songa na BBI.
Chinua Achebe aptly says in The Man of the People that our forefathers used to sell their kinsmen in exchange of minor items like sweets, like salt, like glass, like mirrors, and what have you. It would be foolhardy for us to go back during those days of colonialism and start accepting items that cannot even guarantee you the next meal as an exchange for your destiny and your future of the nation. And that's why we are calling for our young people that let us trust in the process, that let us give government time, that let us allow BBI to be implemented. We first read it for ourselves, we interpret it, then we pass it. And after that, then we give the government an ultimatum for the implementation of this particular document. We know success is not a one-day event. Success is something that is nurtured, goes into tipping stage, it goes into growth stage, and later it goes into maturity. The benefits and the gains that we are pushing for BBI might not be realized today, but it's a promise that we are making the generation that we are living in today better and also guaranteeing a better future for the next generation.
We need to appreciate that we have been really involved as young people. And there's something that most of us have not mentioned, is the fact that the BBI document looks at our education system as a whole and the type of citizens that we need to come out after going through the education system. So I think we really need to appreciate that, and the flexibility of the HELB and just creating an enabling environment for us to not only dream, but also actualize our dreams. So I think as young people, and especially the young youths, am I right to call them that? I think I should call them, yeah. As young youths, we need to really ride on it and understand that immediately you get that identification card, you become a citizen who has responsibilities.
Hii document ya BBI technically hakuna mtu ambaye anaipinga. On the reality, kwa ground, hakuna mtu anaipinga. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hakuhusishwa katika hii process ya BBI. Na mliona Rais Uhuru Kenyatta jana mwenyewe akisema, hata huyo ambaye alikuwa anatusomea mambo jana, Deputy President William Ruto, katika hiyo task force kuna watu ambao yeye ndiye aliyewatoa waende wakae katika hiyo task force. Hii maneno ya unafiki, ukabwela mingi ya kujifanya eti haukuwa hapo na kumbe ulikuwa hapo ndani, Wakenya na vijana wa Kenya hii msidanganywe. Rais Uhuru Kenyatta alihusisha kila mtu. Mliona Kalonzo Musyoka na chama yake ya Wiper. Mkaona Musalia Mudavadi na chama yake ya ANC. Mkaona Gideon Moi na chama yake ya KANU. Mkaona Moses Wetangula, lakini hatujui kama ni yeye ama ni Wamunyinyi, na chama yao ya Ford Kenya, wote walikuwa. Pia tukawa na Raila Amolo Odinga na chama yake ya ODM. Na chama ya Jubilee ilikuwa represented hapo na wote wawili, Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto. Kwa hivyo ni nani anapinga hii kitu? Na wale tunasema tusirudi nyuma, vijana. Kule tulitoka, maneno ya kukusanya maoni, maneno ya kuleta nini, sasa tuko na document. Ile tuko nayo sasa ni conversation around that document.